Jua. Mungu mpaka asubuhi sasa hivi. Mchezo. Kugeuka bomba shemegi sio vizuri. Geuka huko ulipogeuka shemegi yangu. Sasa sababisha maji akakata.
Uzuri wake ni
Kwa bomba bwana uliangalia kama ulivyogeuka mara ya kwanza. Hivyo kwa sisi watu wa Tanga bomba kulipa mgongo bwana si vyema shemegi yangu. Utakuwa ugeuke huku kuangalia huku.
Got him!
Unajua bwana shemegi yangu wewe. Yaani mambo fulani naomba nikufikishe kidogo shemegi. Unajua nimekuja hapa nimekuona nikasema kweli kaka kajua kupointi. Watu sasa hivi wanaita kupointi. Yaani kuchagua. Kachukua kitu new brand imesimama namna hii. Brother huyu sio mchezo. Niliposikia brother kaoa ikawa anapoteza brother kama nani. Lakini kuja hivi nilipokuona shemegi, unaki ule na kakaangu. Kwa sababu hata itokee emergency au umepata ajali au umezimia, mimi lazima shemegi nikubebe. Na shemegi nikikubeba maneno mbele hiyo. Kama ni zahanati, kama sijui ni hospitali, kama sijui ni wapi, ukizidiwa sana hata Bunza kwa Mpalange tunakupeleka kule. Kuna mganga mmoja anaitwa nani, mchezi nani, sijui chifu nani, nakupeleka kwa Mpalange shemegi yangu. Lakini kibwa ni nikubeba.
Wewe umekuja juzi tu humu ndani.
Kwa mwenyeji sasa.
Hizi tabia zako unazoenda nazo, huu mwenendo wako siuelewi. Naona hii nyumba sasa itakushinda. Utarudi kwenu kijijini ukaendelea kulima huko. Mji utakushinda huu.
Shemegi bwana, inategemea. Mimi kuhusu kuhama kwa staili hii utasubiri sana. Tena na bado. Halo ya bombani na shemegi. Ai, mwambie kaka kama huko ndo kupata. Wao unasema kama huko ndo kupata, chukua ufaidike. Lakini usije juta. Sijuti ngo. Kudade. Tanjaze maji nikaoge mimi. Chumba jirani shemegi, jirani mimi. Shemegi usogea haraka haraka huko nkwaye.
Mume wangu, mimi nina wazo. Huyo ndugu yako huyo amekuja hapa. Mwezi huu unaisha, yuko tu hapa nyumbani. Kulala, kuamka, kula. Kulala, kuamka, kula. Hana kazi ya maana anayoifanya humu ndani. Na isitoshe, huyo ndugu yako ni mtoto wa kiume. Ana matarajio yake ya baadaye ya kufanya, ana malengo yake baadaye ya kufanya, sawa? Na isitoshe pia ana matamanio yake.
Wow.
Na wewe mwenyewe pia unaona anakufuata akwambie, kaka nina shida ya kitu fulani, kaka nina shida na hivi. Yaani mimi naona bora tu mtafutie kazi, ili mradi hiyo uepuke hizo anavyokufuatafuata na kufuatafuata. Mimi naona kama ni kero sasa. Mtafutie kazi afanye, ili hayo mambo yake anayoyafanya amalize mwenyewe.
Kaka bwana, kusema la kweli mimi nimemuelewa sana shemegi. Tena sana. Unajua shemegi ni watu wenye maono, naweza nikasema hivyo. Yaani nimebarikiwa kupata mwanamke mwenye maono ya kesho. Nilipomuona nikajua ni uzuri tu wa sura na umbo lake lilivyokuwa zuri, jinsi Mungu alivyompendelea shemegi yangu. Lakini kumbe hata na moyo pia ana moyo wa ihsani.
Wow.
Kwa hiyo kama shemegi ana moyo wa ihsani, mimi nimemuelewa kitu kimoja. Katika vitu vingi alichokiongea, lakini nimebahatika kusikiza kitu kimoja akisema kwamba na mimi nina matamanio yangu. Kusema la kweli kaka, na mimi nina matamanio yangu. Natamani sana mimi. Tena natamani kweli kweli. Kizungumzia swala la matamanio, shemegi kagonga palipo. Nina matamanio kweli kweli. Lakini kinachotakiwa cha muhimu wao ukifanya kaka ni kunitafutia kazi. Yaani namaanisha unitafutie mimi job. Sio Dickson Job wa Yanga. Unitafutie job, yani kazi. Kazi kama kazi nyingine. Na mimi si kaka, nikipata kazi nafanya kazi. Shemegi, nafanya kazi mimi, yani napiga kazi kweli kweli. Kaka ananifahamu vizuri. Nikipata kazi napiga kazi.
Mdogo wangu Mwanyero, kuhusu kazi mimi nitatafuta na nitakutafutia kazi, na kazi utapata,
Kaka.
Wow.
ila ninachokiomba ukipata hiyo kazi basi fanya kwa ufanisi, yatakuwa uheshimu kazi, maana hapa ni mjini, sio kijijini. Kuipata kazi ni changamoto kidogo.
Ndio.
Ila mimi nitapambana, nitafanikisha utapata hiyo ajira. Ila sitopenda nje nisikie kwamba sijui mdogo wako kazi imemshinda. Hicho kitu kikweli hakitanifaa.
Mimi ninachokihitaji wewe kaka, huko unakwenda kuniombea kazi, Mungu ajalie milango ifunguke. Na mimi nikipata kazi nakuja kufungua milango mingine. Maisha yanakwenda hivi.
Basi sawa mke wangu, mimi natoka bwana, naelekea kazini.
Ah, sawa. Baadaye.
Mungu akipenda baadaye kidogo nitarejea.
Basi kaka poa.
Ah, mwenyewe baadaye.
Haya. Shemegi. Shemegi. Au una mafuta hapo? Unajua mafuta maana ipauka pauka hapa kidogo. Anjipake.
Wow.
Wewe njoo. Njoo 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 njoo. Njoo.
Naam shemeji.
Ulikuwa unafanyaje kuchoni?
Kama nimekuja oga.
Kuoga juu ya ukuta.
Kwanza tafuta sabuni.
Sabuni ipi? Umeiona wapi?
Nashangaa. Lakini shemeji mimi kwa kibaya.
Wewe hakuna lakini. Juu ya ukuta? Yaani ina maana wewe unakuja kunichungulia mimi chooni.
Hapana, hapana.
Eh.
Sijafanya hivyo shemeji yangu mimi.
Nisikilize wewe. Huku unakoelekea wewe. Wewe. Sasa ni hivi? Kakako akija namwambia.
Hapana, usiombe kakaangu shemeji, nakuomba. Mimi kaa wapi sura yangu mbele ya kakaangu? Usifanye hivyo nakuomba lakini. Saidie mimi, usimwambie kakaangu.
Sasa ni hivi? Ukitaka nisimwambie kakako, kuanzia leo hii. Leo hii ninaongea na wewe hapa. Sawa? Utachota maji, utaosha vyombo yule kule, utachota maji, utaosha vyombo, utadeki ndani.
Mimi.
Kazi zangu zote ninazozifanya mimi utazifanya wewe.
Ah, subutu. Mimi.
Eh?
Lakini basi si basi kama kaka basi nitafanya. Mimi hapa mimi nitafanya shemeji. Nitaokosha vyombo vizuri, nasugua sufuria mimi shemeji. Sikuwa nafanya hivyo kwa mama kijijini. Naosha vyombo nitafagia hapa, nafagia hapa hapo bwana punda mwenye njaa. Pafagia vizuri hapa shemeji yangu panawaka. Yaani kama kumebwataizi. Ila tu usimwambie kweli shemeji, nakuomba. Hilo tu naomba shemeji yangu. Sisi tumekubaliana hapo.
Kama utafanya haya.
Shemeji yangu mwenyewe mama la mama.
Ha! Leo chooni. Yaani hata sielewi. Kaka kaka kaka. Yaani hata aje yenyewe pia iwe. Yaani imeisha imeisha imeisha. Yaani huku nakoelekea huyu mtu nahisi anakuja kunibaka kabisa. Ah! Hapana. Ah!
Ni mapenzi yananitatiza mimi. Lala siwezi, chakula sitaki mwenzenu. Wenzangu nawauliza, nini dawa ya mapenzi? Waganga nishamaliza, vitabu na irizi, Zangu nawauliza, nini dawa ya mapenzi? Waganga nimemaliza, vitabu na irizi, ila ipo na muwezi.
Wow.
Ah, deki wewe hatania afu. Ah, kamkubwa.
Vipi?
Hapa ni mwendo wa vyombo, mwendo wa usafi.
Sawa, lakini shemeji yako si yupo?
Mimi kaka nimeshazoea hii toka kijijini, nilikuwa naosha vyombo vya shughuli nzima. Unanijua huko nyumbani.
Achana hivyo vyombo, jiandae.
Ah?
Ile kazi ishapatikana tayari.
Adeki, kama mkubwa wewe. Wewe ndio jembe langu bwana.
Basi hebu jiandae uwahi kule, sawa?
Haina shida, mimi namalizia malizia tu.
Mama Zawadi.
Mimi malizia malizia hapa chap chap.
Mama Zawadi. Hebu njoo.
Faster fast. Faster fast, twende kwenye jobu. Twende kwenye kazi.
Be.
Huyu nimemwambia hii kazi aiache. Sasa hebu imalizie mwenyewe.
Ah, sawa.
Atakwenda kazini akaanze kazi.
Sawa, haina shida.
Mwanyiro,
Naam kaka. Imeisha.
kwa makini, fanya haraka, sawa?
Imeisha hiyo kaka, imeisha.
Sawa, kwa makini.
Hiyo imeisha kaka. Imeisha kaka hiyo. Shilingi yake wewe. Karibu. Bado viwili tu hapo.
Mapatano yangu mimi naye alikuwa ni? Mume wangu.
Ah, sasa sikia. Ah, mimi na vyombo tena. Kaka mimi nakuja bwana. Ah. Ah, shemegi. Unajua nakuita hapa sababu ya swala hilo. Sema moja shemegi.
Moja.
Moja moja. Swala moja hilo shemegi yangu, maana nimechagua kwenye ukuta ustili kwamba maneno yabaki kwa yangu mimi na wewe, yaani hakuna neno lilopenya kwenye ukuta. Basi naamini kwamba hakuna neno litakalopenya kwenye masikio ya kaka baada ya mimi kusema hivi. Si umenielewa shemegi? Sasa basi, nimekaa nimefikiria, mimi na wewe tunatakiwa tuungane tuwe kitu kimoja.
Muungano gani?
Yaani siona nywele zangu zilivyokuwa ndogo na za kwako, tukiziunganisha tunapata kama za braza. Unajua kama nawaza upumbavu vile.
Una chamano ulichonitia eh?
Sema nina kitu cha msingi shemeji. Cha msingi ni hichi. Unajua kuna nguvu za kiume na nguvu za mwili. Alafu mapenzi nguvu zake sio kama Samson na Delila. Kwamba eti ulikuwa na manywele marefu ndio unakuwa na nguvu. Yule kakaangu ana manywele tu marefu, lakini naamini kwenye nguvu hamna kitu. Sasa mimi ni kijana. Natamani itokee siku na mimi uniite mume wangu.
Vipi mume wangu?
Safi tu.
Vipi?
Regedia huo.
Nimekwambia uje kazini hujatokea, mpaka narudi nyumbani mpaka muda huu unakuta umelala hapa kwenye kibaraza. Shida nini?
Kaka ni wewe kweli?
Ni mimi?
Ushakuwa ndoto za mchana?
Hapana.
Shemegi umemkuta au kakatoka? Moja imempita usingizi muda hapa. Lakini acha niende kwenye point. Mimi kilichonifanya nisije kazini leo ni new house. Najua hii nyumba mpya kaka, nimepata usingizi la uchovu kwa kuhamishahamisha vitu kutoka kule kuleta huku. Basi nimechoka kweli kweli. Na jana nikasema mimi hapa naamka saa 12 niongoza na kaka nende kazini. Kama nilivyokuambia nilikuwa nina hamu ya job kweli kweli. Na kazi imepatikana, lakini kaka uchovu. Nyumba mpya ni hoi kakaangu. Nimechoka kweli kweli. Nimechoka?
Basi sawa. Ila kesho jitahidi bwana. Unajua ni mjini hapa, kazi haimsubiri mtu bwana.
Kweli.
Umenihimiza kaka we kazi, kaka we kazi. Nimekupambania mdogo wangu, umepata hiyo ajira, basi itendee haki.
Ningependa kesho ikiwezekana mimi na wewe tuongozane asubuhi na mapema tuwahi kazini, sawa?
Sawa.
Umenielewa?
Nakuelewa baba.
Basi sawa, mimi niko na shemeji yako hapa.
Haya, sawa.
Ah, pole kwa uchovu lakini.
Shukrani. Sawa kaka, ila ndoto hivi zaweza zikawa kweli? Hichi nilichokiota hichi kitakuwa na ukweli ndani yake. Maana mimi shemeji napenda kumuota ota hivi. Hii ya leo hii nimejishuhudia mchana kweupe, ila zile za usiku ndo zinazonitatiza mimi hizi. Muda mwingine naona naota shemeji kanibeba, mara shemeji namuota shemeji sijui nitizama eh? Shemeji. Lakini ya leo ilianza vizuri. Shemeji kweli zakaja kuniita mimi mume wake. Ngoja kwanza nijiongeze ushemeji kidogo, naye anivutia.
Mke wangu, unajua hapa nyumbani ndio tegemezi, na nitegemea kwamba wewe utamwamsha huyu Mwanyiro aje kazini, lakini nashangaa mpaka narudi namkuta tu amelala pale amechoka. Sasa sijui ulikuwa unamaanisha nini.
Mume wangu, kwa sasa hivi tunaona bora tumwache kwanza asifanye kazi. Nipe ndani ya wiki hii moja tu, ataanza kazi hivi karibuni.
Wiki moja tena? Kumbuka wewe ndio ulikuwa kipaumbele hapa nyumbani kwamba nimtafutie Mwanyiro kazi. Sasa nashangaa leo tena unasema tumpe tena wiki moja. Mke wangu, mbona sikuelewi?
Hebu nisikilize Vida, ndugu yako kuna tabia humu ndani amezionyesha, sijazipenda mimi binafsi. Kwa hizi tabia ambazo yuko nazo sitaki aje akaonyesha watu wengine huko nje akitoka. Nipe wiki hii moja tu, hizi tabia zake zote mimi nitazirekebisha mpaka Jumatatu atakuja kazini.
Basi sawa, maana ushemeji yako sasa ni kama vile mtu na wifi yake.
Hamna bana.
Sawa bwana, mimi natoka, ila kuwa makini, muhimizi sana aje kazini.
Aya, sawa. Mwanyiro, wewe tena na masufuria jikoni. Ah. Hey. Ah, jamani umeshinda tabia. Ah, hapana.
Nilikuwa naonja chumvi.
Ah!
Naonja chumvi shemeji.
Ya kule ya chooni. Tumehamia nyumba hii mpya, najua tutajirekebisha. Umerudi tena tena unadokoa nyama jikoni. Hapana jamani.
Ila shemeji, nani kama nyama? Sema hakuna. Nani kama nyama?
Afu unaichetua sana eh? Hizo tabia zako sizipendi, sizipendi, sizipendi. Yaani sizitaki hata kuziona. Sijui utabadilika lini wewe? Mbona ubadiliki?
Basi nichukue mbili za mwisho kwenye chakula, mimi sitaki, nitakula na mchuzi. Shemeji, nyama zote hizo bado tu wapambania nyama. Kimi kama mweu. Napumuaje hapa? Basi ngoja niondoe jiko.
Ah, mama watoto,
Niambie baba mtu.
habari?
Salama vipi?
Safi za hapa.
Salama, bado mapema hivi.
Ah, ilikuwa ni sisi uchovu sasa, nikaona bora nje nipumzike mapema leo.
Aya, sawa.
Sawa, mimi niko ndani.
Aya. Ila samani,
Bila samani. Ndiyo.
najua umechoka, lakini nataka nikupe kesi ya ndugu yako. Ndugu yako leo nimemkuta anadokoa mboga jikoni.
Amedoka nyama jikoni?
Ndiyo, tabia zile nilizokuambia kuwa ndugu yako ana tabia ambazo mimi simuelewi, moja hapo ndo hiyo.
Lakini pia haya ndio kwa kuyataka. Ni mara kadhaa ningekwambia kwamba huyu mwenyewe aende kazini, lakini unakuwa mkaidi. Nataka tu kae hapa nyumbani muangaliane, sasa matokeo yake ndo haya yanakuibia sasa nyama. Kwa sababu nataka mimi nifanye nini hapa?
Yaani mume wangu mimi nakwambia, pengine utanisaidia kwa mawazo, wewe unaanza kuniponda.
Sio kama nakuponda mke wangu. Mimi msaada wangu ulikuwa ni kazi, kumtafutia Mwenyuro kazi ndiye kazini. Na wewe msaada wako ulikuwa ni kumnyoosha. Sasa nashangaa baada ya kumnyoosha anakunyoosha wewe sasa mke wangu. Sasa bwana, katika hili swala mimi sina msaada wowote. Na chingine, mambo yenu ya kipuzipuzi mimi msiniambie tena. Nataka kabisa kuyasikia. Mimi nataka swala hilo la kazi peke yake, sio ya kudokoa mboga. Maana kashakuwa ifi yako sasa.
Leo kuhusu nyama nimemwambia, kauli kantolea kama hizi. Hivi nikija nikimwambia na lile jambo lake kubwa alilolifanya huyo mdogo wake inakuwaje?
Kwa nini ulali kwangu we? Ukilala wanipa mgongo mie kama mwanawe leo. Ah, nani na mimi nani wewe? Mbwa Tanga hayo. Kwa nini ulali kwangu we? Ukilala wanipa mgongo mie kama mwanao leo. Siutaki unyumba wa mateso, narudi kwetu nkalale. Rudi kwetu mimi nkalale. Marungu hiyo. Hai. Kuna muda stress kama hizo unatakiwa ujichetue, kwa sababu ya sio mambo ya kupendeza sana sana kwa sisi watu wa kiume. Asubuhi asubuhi, sio angalia maisha, umeamshwa maneno kwenye karo, watu wanafanya mambo mengine ya ajabu ajabu, wewe kutwa osha vyombo, wenzako pia kuja kusalimia ni aibu. Ah, mambo yatapita, lakini naona mko Diamond tu, kwa sisi bado yapo vile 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 vile, yaani atapita mko Mondi.
Wewe
Shemeji yake huyo.
hivyo vyombo haviishi tu,
Ah, shamaliza, shamaliza, imebakia vingapi tu? Shamaliza shemeji yangu. Kidogo hapo.
au mwenzetu tunaosha vyombo vya dunia?
Ah, vya dunia tena vioshaje mimi shemeji yangu? Hivi hili tu hapa ndani shamaliza. Ah, wacha. Mama kunipa na pongezi. Shemeji bwana, ukubali sana.
Hiyo hela nimekupa ukanunue sabuni, sijakupa wewe.
Hii kanunue sabuni. Sabuni si hapo.
Hiyo sabuni ya vyombo. Nataka ukanunue sabuni ya kufulia.
Usafi tu. Hivi unajikuta nani? Yaani kwamba ukinipeleka huku nimekwenda, kafanya kile nimefanya, ukirudi huku nimefanya. Yaani mimi ni moja kati ya malegendari, lakini naona kwako unanirusha vyeo. Ila sawa. Acha niende kama.
Bado uko hapo eh?
Hapana shemeji, naenda. Shemeji.
Sabuni.
Yaani?
Sio ya nini? Mimi si ndo sabuni shemeji yangu.
Nimekuagiza hiyo sabuni uje ufue hizi nguo hapa.
Shemeji.
Nini?
Asubuhi mke wa vyombo, sasa hivi tunakuja kufua shemeji yangu eh? Mimi najua mambo tumeacha mjini kule. Hii nyumba mpya, mambo mapya shemeji. Watakuwa usome kama kipande cha mwanamama humu ndani. Urudi katika majukumu yako shemeji yangu. Fua bana. Madogo tu haya.
Utafua au nivunje kikombe?
Ishia kwa kwenye ungo. Hichi kikombe achana nacho. Ishia kwenye ungo shemeji yangu. Kikombe kilinde hivyo hivyo.
Kama hutaki fua.
Basi nitafua. Sema si mwambie brother. Sasa nikimwambia brother hapa nimeita kikao cha kusomewa kesi. Lakini wewe unajikuta, yani anajikuta mwamba, unajikuta legendari humu ndani, yani kwamba wewe ndio kila kitu yani. Alafu mwanamke sio ananichukuliaje? Sema dawa yake inachemka. Mimi nitafua. Kufua tu. Kama madogo kwangu, nitafua. Mwanikalia oh, mwanikalia eh. Mwanenu ni mwana mwenzenu, mwanikalia genge kunisema. Sema mwanikalia mie, mwanikalia oh. Mwanenu ni mwana mwenzenu, mwanikalia genge kunisema. Hii ni sisemu. Bwana shemegi huyo. Kama ng'ombe wa maziwa.
Bwana mdogo vipi? Hiyo nini? Hiyo huko ni nini? Ha? Kwa hiyo imefika tu sasa unavua nguo za mke wangu. Tena za ndani.
Na kaka shemegi anajisikia vibaya. Ananiambia tu nimsaidie, mimi nikaona kwa huruma yangu. Kaona nimsaidie shemegi. Ila kama nimekosea nisamehe kakaangu.
Hapana, unavuka mipaka sasa. Nimekuita kazini uje ufanye kazi. Unakaa nyumbani, kumbe kazi yako ni kufua nguo za mke wangu. Tena za ndani.
Hapana kaka. Mimi shemegi kweli anajisikia vibaya. Mimi ndo kanambia mimi kwa sitaki hata kufua mwenyewe. Nimechoka, niko hoi, kanilazimisha nisaidie mimi.
Wamsaidia eh?
Jisikia.
Mke wangu. Mke wangu, shida nini?
Tumbo.
Tumbo? Basi sawa. Twende hospitali.
Hamna mume wangu. Naomba kanilete dawa za maumivu.
Dawa eh? Ah, sawa sawa.
Kaka, brother. Ah.
Wewe, kumejiri nini hapa?
Nataka nikuulize huko ndani kulikoni? Mbona unapiga kelele kama uko waume?
Mimi sielewi, yani nimeona huko nje mnazozana, ndio maana nimeamua kupiga ndani kelele kule nijiongeze.
Ah, subiri basi. Hapo mume usikaja. Kanikuta na vinguo vyako hapa, kaanza, kwa mke wangu hivi na hivi. Ni chuma. Na si umekuja na nikaingia kwa vitu kama hivi namna hii shemeji. Ah. Ai! Make kwanza nicheke. Eh bwana. Naona sasa hivi taanza kuongea lugha moja siku si nyingi. Ai. Hey. Kweli nyumba mpya. Mwana wangu ameweza kutaradadi namna hii, mambo ni moto.
Mke wangu. Mke wangu.
Wewe mke wangu wewe.
Wewe bwana nini unasema maji kelele bana, mke wako muona wapi? Mke wako hayupo hapa bana. Yaani ushalewa kwa leta maji tabu tabu tu.
Hebu njoo mke wangu. Njoo.
Mimi mke wako.
Njoo mke wangu nakuita hapa. Njoo hapa mke wangu.
Yaani bro uko serious kabisa nakwambia. Yaani mimi nifanyisha na mke wako. Mimi uko gani ambao kwamba unaweza kunifanyisha mimi na mkeo eh? Yaani mimi nikoje na mke wako? Hivyo mke wako alivyo nifanyisha na mimi. Sidharau hizo. Kuwa serious alafu niangalie mimi nani yako, sawa?
Haki ya Mungu nimejua kuchagua. Mke wangu ni mzuri. Mke wangu unapendeza. Sasa sikia nikwambie mama watoto. Leo nimerudi hapa, cha msingi nataka tukaenjoy mapema leo mimi na wewe. Yaani twende zetu ndani tukalale sasa hivi.
Ah.
Mke wangu. Twende.
Watu wengine masharifu brother. Unaona kazi kula chuma alafu utajifunza. Mpuuzi wewe.
Em, subiri.
Shemegi nini?
Yule si kakako pale.
Na wewe si mumeo yule.
Sasa unamwachaje ndugu yako pale chini wafu unaondoka?
Nisikize nikwambie. Dharau aliloniletea yule jamaa pale leo. Sitaki hata nimuone. Yaani niache tu mimi nende zangu nakuomba shemegi.
Hebu acha masiara shemeji. Twende tukamsaidie kwanza. Twende, twende bwana, twende.
Shemegi, Unalazimisha na mumeo yule.
Nipishe.
Eh?
Nipishe.
Chizo moto alio moto shemegi. Kazi kwako. Huyo ni mumeo bwana, sitaki shida mimi. Ikaze bana. Ah, brother naye muda wote wewe hangaika. Wewe ukae mbali kule ni nani? Oh, ndio mimi nitaangalia mpira babu. Nitakuacha hapa hapo naona mimi nina roho mbaya babu. Mkiona pombe mziwezi mwakazania, sasa waona madhara yake ya. Usimango useme watu wana roho mbaya. Wenzako wake wawasaidie kwenye mambo kama haya, lakini wewe unafanya mimi kama ndo mkeo kwa sababu nifananisha ni. Acha upuuzi bana. Wewe ndo maana uponi wewe. Hapi ni mkeo huyu usiokijua ni kitu gani? Haya Rabi. Manza haya. Hebu twende bana.
Hayo tungejua maumivu ambayo unapitia mdogo wangu, wala usingesema kabisa.
Mimi basi mimi nakukubali sana. Sema ndio hivyo wewe mwenyewe kwa muda mwingine mimi unaniboa bana. Wewe kwenda wapi sasa? Shemegi kaka, amepiga kelele huko chooni, sio hata amefanya nini. Niache tu nikamsaidie, samahani na kuomba, niache nikamsaidie shemegi. Ai! Kaka, usifanye basi ukaumia, tulia basi kuongeza maneno mengine. Yaani tulia, tulia kaka, tulia. Sawa? Usijiumize bure, mimi nipo kwa sababu yako. Shemegi amepata matatizo, niache nikamwangalia ana shida gani, nimsaidie. Mimi nawe kitu hicho. Mimi nawe kitu kimoja brother, kitu kimoja mimi nawe good. Ngoja nimsaidie tu shemegi. Shemegi. Shemegi.
Shemeji nisaidie.
Nini?
Yaani mkwe wangu mende tu ni hivi. Ingekuwa jijoka likaja. Si mtihani huu. Haya, na huyu Mwanyiro yuko wapi?
Ah, Mwanyiro katoka shangazi. Kama unavyojua yule akitoka mara nyingi huwa asemi anakwenda wapi.
Ah, pamepooza, nyumba imepiga kimya kama nyumba ina msiba.
Ni kweli kabisa.
Haya sasa, huyu dawa umemfanya maarifa ya dawa lakini.
Ah, huyu bwana jana tulimpeleka zahanati pale. Kapatiwa dawa kidogo amekunywa zimemsaidia. Naona akamka vizuri kidogo kama unavyomuona.
Pole mama eh.
Asante mama.
Umesikia mama?
Asante.
Utapona. Maana imekuwa mende tu mkizaza. Ingekuwa joka la tikisa likaja gugu gugu gugu. Ingekuwaje? Jijoka la tikisa mama.
Hamna maana mama.
Nani huyu? Yes, mwamba ikopa. Mashine.
Mwanyiro.
Shangazi Mboni huyo.
Haya yapi nayo haya? Mbona virozo?
Shangazi.
Hao ulikuwa wapi muda wote?
Najua mimi sasa hivi shangazi naimba.
Naimba? Mwanyiro waimba mwanangu.
Kwa shangazi.
Nipe mistari. Nipe mistari mwanangu. Mimi ndo mambo yangu hayo.
Ukilizungumzia mistari jindonga unalichanganya kabisa shangazi, unajua nakuchanganya.
Ndio nimeshakuchanganya hivyo, nipe vitu.
Ni shangazi Mboni sikuoni na mazaga mengine kama jikoni. Wewe acha ngoja nikupe chuma nisimame kwanza nitengeze melody vizuri bwana.
Asante. Nipe vitu.
Usinihukumu kwa muonekano wangu wala kwa mavazi.
Ndio wenyewe huo.
Kula chuma hii.
Nakula.
Chuma inakuja kama ifuatavyo. Shemegi la kitanga linanichanganya, sijombe liinuke mama, huko nyuma lawama. Yaani da sije nikalibaka jama. Kwa tuishi hapo hapo nikupe kiitikio kwanza kabla ya kuendelea. Hicho kiitikio kinakuja hivi. We shemegi jiongeze, so mpaka minianze. We shemegi jiongeze, so mpaka minianze. Wasema we brother jiongeze, so mpaka minianze. We shemegi jiongeze, so mpaka minianze. Shemegi jiongeze, so mpaka minianze. Yaani nakwambia kama nalipiga kwa jukwani sio mchezo.
Wewe Mwanyiro wewe. Hebu acha upuuzi wako bwana. Mbona tuimbie sasa hapa hizo? Wewe mpuuzi nini wewe? Hem toka bwana hapa.
Alafu wewe Vida wewe. Vida wewe, Vida wewe. Hebu mwache mwanangu aonyeshe kipaji chake. Nipe vitu mwanangu.
Sasa shangazi, ni mboga tuimbia mpuuzi kama yule hapa, sisi tumekaa familia.
Kwani wewe kwa akili yako unaona sio nyimbo?
Sio nyimbo, nyimbo gani sasa za kishenzi?
Mimi kama shemeji jiongeze sio mpaka mliwaza. Wewe vipi bwana? Hapo ushankera wewe. Mimi naondoka. Nakwambia mimi naondoka. Haya mimi niko usindikize.
Sasa shangazi.
Nimekwambia yuko usindikize ushanitibua juu. Mtu na kipaji chake habari za ajabu ajabu tu hapa. Kwa chumwani kwani?
Mpuuzi bwana yule shangazi.
Mpuuzi vipi bwana? Mwana mtoto ana kipaji mwenyewe aimba pale. Shemeji jiongeze. Sio mpaka mimi nianze. Na wewe mko sikia mambo. Alafu mimi penda studio na Mwanyiro.
Twende bwana shangazi.
Twende kitu gani bwana, una tabu bwana, kipaji kile. Mtoto hapa nakala chuma namna hiyo.
Sasa mke wangu, mimi kuna sehemu kidogo napitia. Tangulia nyumbani.
Ah. Ushaanza.
Sasa una nini mke wangu?
Yaani wewe mwanaume hujali hata afya yangu jamani. Tumeenda kumsindikiza mgeni sasa hivi. Turudi wote nyumbani, mwenzangu atakuniaga hapa barabarani. Ah.
Nimekwambia hivi, kuna sehemu napitia. Nitarudi muda si mrefu mke wangu. Mbona unielewi? Wewe Pi. Pi. Wewe Pi wewe.
Tulia. Inuka. Una katika vipi mtani kia sarasara hivi? Tulia nimekwambia. Leta simu. Oh, leta simu yo. We, hebu inuka. Hebu inuka huko. Hem tula. Tula. Leta simu, leta simu. Leta simu hiyo. Au sio? Uko na moni baridi. Haikatai.
Kumbe familia.
Wewe bwana ucheze na mimi wewe kuliko my wife wewe. Sikiza nikwambie baby, eti baby shemegi. Yaani brother zangu anaumia kwa sababu demu afu anakuja madharau mwanangu. Huwa kuikaje kati shemegi? Eh?
Tulia. Eh? Mbona unatetemeka? Eh? Usijali bwana. Sawa. Yaani tatizo lako wewe husemi, unaonyesha tu vituko vituko mpaka nakasirika yani. Lakini usijali, sawa eh? Shajua unataka nini. Sawa. Sawa. Twende tu ndani.
Ndani eh?
Twende ndani basi. Twende. Twende. Unaogopa nini?